Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye simulizi yetu inayoitwa Nitaacha Kuombaomba Lini. Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia tuliishia Bwana Mboniventure Kahitila akiwa anaendelea kutanua pesa zile ambazo alizokuwa amezipata baada ya kuuza vile vitega uchumi. Tukaishia anachukua vimada na kwenda navyo gesti nyumbani, akawa haonekani kabisa. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 9 ili uweze kusikiliza ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya simulizi hii. Bitausi aliendelea kusikia taarifa kwamba mme wake halali nyumbani, hata kwa Binora hayupo. Ndipo watoto walianza kufanya upelelezi mbalimbali na kumkuta kwenye mabaa ambapo alikuwa anakunywa pombe, pia ananunua nyama za kitimoto na kuanza kutafuna huku akibugia pombe. Masikini Mboniventure Kahitila kwa sasa maisha yake yalikuwa yamebadilika kabisa, ameshakuwa mlevi wa kutupwa. Aliendelea na mambo yake hayo ya kutumia fedha vibaya, na mwisho wa siku pesa zake zote zilimuishia. Wakati Mboniventure Kahitila anaendelea na kutanua na zile pesa alizozipata katika vile vitega uchumi alivyouza na hatimaye zikamuishia, moja kwa moja alijikuta hana uwezo tena wa kutunza familia kama ilivyokuwa mwanzo. Pesa ikawa ngumu, watoto chakula nyumbani wakawa wanakosa, mambo yakawa mengi. Upande wa Edward Mboniventure Kahitila aliendelea na kuombaomba kwa sababu alikuwa ameshakutana na marafiki zake wengi ambao wanafanya kazi hiyo hiyo ya kuomba. Akachukua uzoefu kwao, akachukulia changamoto ni hali tu ya kimaisha, ni bora awe anaendelea kuingiza hizo chache chache za kupata chakula, za kulipa kodi ya nyumba, kwa sababu moja kwa moja aliamua kuhama na kuelekea pembeni nyumba jirani ambazo zilikuwa pale karibu na Bitausi na kuendelea kununua chakula yeye mwenyewe. Maisha yakaendelea kusonga. Siku moja Mboniventure Kahitila alipata mgeni akawa amekuja pale nyumbani, na si mwingine bali huyo mgeni aliyekuwa amekuja alikuwa ni mdogo wake ambaye anaitwa Niahabona. Niahabona baada ya kukaa na kusikia matatizo mbalimbali ambayo yaliyomkumba Bitausi pamoja na Mboniventure Kahitila kwamba hawaelewani na Mboniventure Kahitila alishahama hiyo familia moja kwa moja, akawa anaenda kwa Binora na hatimaye akawa mlevi wa kupindukia, na hatimaye hata kwa Binora kwenyewe hakai. Moja kwa moja Niahabona akaanza kumshauri Bitausi pamoja na Mboniventure Kahitila ili familia iweze kuungana na iendelee kudumisha upendo kama jinsi walivyokuwa zamani. Baada ya Niahabona kuja pale nyumbani mdogo wake na Mboniventure Kahitila, Mboniventure Kahitila alianza kumtafuta Bwana Edward, akaanza kumwambia, "E bwana Edward, huku nimepata mgeni, babako mdogo ameshakuja na yuko hapa nyumbani. Sasa nimekosa hata pesa ya kuweza kununua chakula, si unajua ni mgeni, basi ni fanya makarate huko ili mambo yaweze kukaa sawa." Masikini Mboniventure Kahitila pesa zote ameshamaliza kwa ajili ya pombe, huku Mdogo wake Niyahabona ndiye amekuja. Lakini moja kwa moja Edward alikuwa anakubali kile ambacho anachokisema Bonaventure Kahitila, lakini ndani ya moyo wake alikuwa hakitilii maanani, kwa sababu alijua moja kwa moja hapa baba ndo muda wake sasa ambao Mungu yuko anamlipa mapigo kutokana na nilimwambia anipatia japo hata fedha ya mtaji nitafute biashara ya aina yeyote ninayoweza kufanya, lakini hakuweza kunisikiliza. Sasa anaanza kuniomba pesa kwa ajili ya kwenda kununua chakula kwa sababu baba mdogo amekuja. Lakini mwisho wa siku Bonaventure Kahitila akaanza kumwambia Edward kwamba kumbuka, sasa hivi kama jinsi unavyotufahamu, baba yako mdogo Niyahabona na mimi huwa tunakunywaga pombe, basi ninaomba unitumie japo fedha ya kuweza kununua hata bia 5 angalau tuweze kuzimua. Kijana Edward hakuwa tayari kabisa kusikia masuala kama hayo ambayo baba yake alikuwa anamwambia. Akayapotezea, lakini akayakubali kwa kejeli tu, ili mradi liende. Na tumemwona Bonaventure Kahitila akiwa anampigia mtoto wake simu, kijana wake Edward, ili aweze kumtumia pesa kwa ajili ya kununua chakula, kwa sababu mdogo wake Niyahabona amekuja amemkuta hana pesa. Na Edward anayakubali yale maneno ya baba yake, lakini ndani ya moyo wake anawaza mengine. Je, ni kipi kitakachofuata sehemu ya 10? Endelea kufuatilia simulizi hii ili uendelee kupata uhondo zaidi. Mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya 10 ya simulizi hii na kuaga, ninakutakia wakati mwema.